Ni mwendelezo wa ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Morogoro, ambapo nakusogezea taarifa inayohusu askari wa jeshi la akiba mgambo walioajiriwa na manispaa ya Morogoro wanadaiwa kumjeruhi kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Aziza Juma, ambaye ni mjasiriamali ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kwa lengo la kupatiwa matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari, mwanamke huyo ambaye kwa sasa bado anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya rufaa mkoa wa Morogoro, anasema askari hao walifika katika moja ya duka lililopo katika stendi ya daladala ya zamani, kisha kumkamata na kumuingiza katika gari na kumpeleka hadi kwenye shimo lililopo ndani ya manispaa ya Morogoro na kuanza kumpa mateso mbalimbali, huku wakimhoji baadhi ya maswali, na alipokuwa akikataa ndipo walipoendelea kumshushia kipigo.
Pale stendi ya zamani tulikuwa pembeni ya duka la hardware kwa nani, kwa mambo. Tulikaa mimi kwenye kiti na daftari la mchezo, mwenzangu akakaa chini. Dakika tunaona taksi imesimama, tumejua na muda wateja wanakuja dukani. Kuona hivi wagambo wameshuka. Kushuka, mgambo mmoja anasema hawa hapa. Walivyokuja wametukamata, kutukamata wametuingiza kwenye taksi, wametupeleka manispaa. Kwenye manispaa kutushusha, wametuingiza kwenye shimo. Kutuingiza kwenye shimo, wa kwanza kuniuliza mimi, wewe ulipigwa picha ulikuwa unauza mboga Maisha Plus kwa Wamasai. Nikamwambia mimi siuzi mboga. Wakanambia unauza mboga, ubishi unakuwa mbishi kwa sababu gani wewe unauza mboga? Wakaanza kunipiga. Akaitika mgambo mmoja akasema hapana, huyo hauzi mboga, anauza ndizi. Ndo akaanza pale mashambulizi kunitesa mpaka wamenichania nguo zangu. Wakaanza kunipiga, wakaokota magongo, wakaweka na kiti, wakanishambulia pale kunipiga. Dakika ya mwisho wamemwambia mfanyabiashara mwenzangu mmoja hapo, shika gongo mpige magongo 10. Akanipiga magongo, wamenipiga kama magunia la mahindi na maji huku wananimwagia huku wananipiga. Walivyotoka hapo wamechukua sijui mzigo gani siuelewi, wananitwisha, wananiambia luka nao kichulachula. Ule mzigo umenishinda, wameniambia chukua mazoezi, lala chini, huku wananimwagia maji, bimbirika nenda huko, bimbirika rudi huku, kama masaa mangapi, toka saa 1 hadi saa 3 ya usiku. Jina langu Aziza, Aziza Juma Rashidi. Mimi nimelazwa jana, ila toka nianze huu nani matibabu nimeanzia Nunge, ndo amenipa uongozi nije hapa. Wagambo wako 4, watatu wamenipiga, mmoja yuko ananimwagia maji. Majina siyakumbuki, ile tunawajua kwa sura. Polisi tumeripoti hadi ya maaskari mpelelezi tulienda nao hadi pale kwenye tukio, kwenye shimo, wamewaambia tunataka hapa kwenye shimo tupakague, ndo wameingia hadi kule. Wamesema haya nielekeze. Bahati nzuri na kitu walichokuwa wananitesea tumekikuta.
Katibu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro Scholastica Ndunga, majeruhi huyo amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kifuani na kichwani.
Jana jioni tumepokea dada anaitwa Aziza Rashidi. Yeye anadai kwamba ni mfanyabiashara hapa manispaa na amepigwa na mgambo. Kwa amekuja na maumivu katika kifua, lakini saizi yuko anapata matibabu na anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali yetu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro Ali Machela amesema swala hilo lipo chini ya jeshi la polisi na yeye binafsi amehuzunishwa na kitendo hicho, na endapo itabainika kuwa askari hao wa jeshi la akiba ambao wameajiriwa kwa lengo la kulinda amani itabainika wamefanya kitendo hicho, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Kwa jina naitwa Ali Machela, mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro. Ni kweli kuna tukio la mwananchi mmoja kupigwa na mgambo, lakini bado haijathibitika kwa maana ya tukio lenyewe sasa hivi liko chini ya polisi, lakini mimi kama mkurugenzi na mamlaka zingine tumeenda kumuona muhusika kwa maana ya mgonjwa hospitali pale, na tumewaachia wenzetu polisi ili waendelee na taratibu zile za kisheria ili kuona yule mgambo ambaye amempiga huyo mwananchi na yeye anachukuliwa hatua zile za kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Na kimsingi Ikithibitika kwa kwamba ni kweli amepigwa na hao mgambo, maanake sisi ukiachana zile hatua za kijinai, lakini vile vile kama mtumishi, kama kibarua, kuna mamlaka ambazo kwanza zitamchukulia hatua, lakini na sisi kama manispaa tutamuondoa kama sehemu ya mgambo ambao tumewaajiri kwa muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amani na upendo ndani ya manispaa unakuwepo. Kimsingi kwangu mimi ni masikitiko makubwa kwa mwananchi yule kupigwa kama ikithibitika, kwa sababu lengo la hawa mgambo tulichowahitaji sisi sio kupiga wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba amani ndani ya manispaa inakuwepo. Na kama kweli yule mwananchi kwamba labda alimpiga kwa sababu ya kukiuka sheria, yeye sio mamlaka ya kuhukumu. Alipaswa amkamate na kumpeleka kwenye vyombo ambavyo vingeweza kumhukumu kutokana na kosa ambalo amelifanya.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.